Kwa habari ya viongozi hao wa upinzani,
Is to pray for opposition leaders.
Najua kuna kesi inaendelea,
I know there is a case going on,
na watu ambao wamefuatilia unabii niliotoa kwa wachungaji na wapi watagundua kitu Mungu aliniambia nikasema juu ya taifa hili. Haya yote niliyasema. Tofauti yangu tu ni kwamba siwezi kusema public ikiwa Mungu hajaniambia niseme,
My difference is that I can't speak publicly if God doesn't allow me to speak.
kwa sababu mwaka huu Mungu aliniambia ni wa kelele nyingi.
Because God told me this year has got a lot of noises.
Watu wanapaswa kuomba kwa ajili yake,
People are supposed to pray for them
kwa sababu niliona shimo likimtamani,
because I saw a pit,
likimtamani,
the pit that desiring him.
na nikaona anaingia kwenye ile shimo,
And I saw it was thrown in that hole,
na wale watu waliokuwa wanampigania wengi wakarudi nyuma.
and most of the people were backing him up. Then they went back. They backed off.
Hali aliyopo nayo sasa hivi inahitaji maombi tu.
The situation that is in, it needs only prayers.
Mwenye ufahamu naelewe kitu nasema.
He who was understanding, let them know what I am saying.
It's only prayer can intervene.
Ni maombi tu yanaweza kaingilia kati.
So kama kuna watu wanaoomba kwa ajili ya hayo waombe, kwa sababu
If there are people who pray for that, let them pray, because
niliona nafsi yake ikizamishwa shimoni
I saw is a spirit being buried in a hole,
na wengi wakarudi nyuma.
and many people backed off.
Sasa kanisa na watu wote, si tuna kazi ya kuombea watu.
So the church and all people, we have one mission to pray for people.
Wangapi wamenielewa? Kwa ni muhimu sana kuomba,
So it's very important to pray
kwa sababu hali yake na mahali alipofikishwa sasa is the only the prayer of people they can rescue.
because his situation and where he is right now, ni maombi pekee yanaweza yakamwokoa.
Na msisahau maombi yaliwahi kumtoa Petro hapo.
And don't forget, prayer once took Peter out of the prison.
But if you fail now,
Lakini ukishindwa,
is in a risk.
yupo katika hatari.
Naliona wengi wakijificha.
I saw men hiding themselves.
So let the church pray.
Kanisa liombe.
Kumbuka cha kwanza nimesema tunahitaji kuombea.